Jioni ya leo, kwa sababu muda wa kwenye ibada hautoshi kuweka msingi wa kile ambacho tunatamani tukiachilie kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kuwa na utulivu uweponi mwako. Peke yangu siwezi, nahitaji sana msaada wako wa Roho na kweli ndani yangu, ili niweze kupokea kile ambacho umekusudia kukiachilia asubuhi ya leo. Mawazo yangu, akili yangu, nafsi yangu nimeimimina madhabahuni pako. Nguvu za Roho Mtakatifu zikaambatane na mimi kuniinua, kunipandisha kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, sawasawa na kusudi lako. Amen. Natamani tutulie kwa sababu shetani yuko kazini kwa viwango vya juu sana. Kwa hiyo wiki hii hivi tutakwenda kujifunza zaidi juu ya majira na nyakati. Ni somo pana lenye mambo mengi linalohitaji muda mrefu, na kuna vitu vingi vimefichwa na aliyehusika kuficha ni shetani, ili tusivijue, ili tubaki jinsi tulivyo. Sasa Mungu ametupa neema na kibali cha kupokea hili somo. Utayari wako ndio upokeaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua zamani tulikuwa hatuli peke yetu, tunakula pamoja. Si unakumbuka eh? Ugali unapikwa alafu unamiminwa kwenye sinia. Wewe ushaikula namna hiyo? Ushaikula namna hiyo? Sasa wewe umekula ugali wa pamoja? Wangapi wamekula chakula cha pamoja? Kama ni wali wa pamoja, kama ni ugali wa pamoja. Ha! Haleluya. Kwa mfano sisi kule nyumbani, nakumbuka kipindi kile niko na miaka kama sikosei 7 au 8. Chakula siku ambayo inakuwa na ratiba ya mboga, kuna bibi yangu alikuwa anapenda sana kupika mboga ya panya. Panya hawa. Ana roast vizuri sana. Sasa ile siku nikijua kabisa bibi ndio anapika mboga ile. Kwenye kucheza na chakula kile kilikuwa kinaliwa usiku. Kwa hiyo kwenye mchezo wa usiku ule siendi. Nasubiria muda. Kwa sababu panya ni watamu sana. Haleluya. Haleluya. Nikisema watu wa kusini wanajua.
Amen.
Na Ngurukuru pale. Nilishanunua na Ngurukuru pale mambo safi. Unakuta umetengenezwa vizuri, wako wekundu nakwambia, yani nyama ya kuku haingii ndani. Alafu ana bei kuliko samaki. Watano shilingi 10,000. Sasa wakishawekwa pale, amina. Sasa watu wote wanakuwa wako tayari. Kwa hiyo ngoma ikisha, yaani ile ame, watu hawaanzi kwanza kwenye ugali. Kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe. Alafu kunakuwa na nyanya zile za vinyanya mchoro sisi tunaita. Sasa Kiswahili sijui. Unajua nyanya ndogo ndogo vile. Vimepikwa vile afu vimewekwa na karanga. Kwa hiyo maana yake nini? Wote mmewahi. Amina. Amina. Kwa hiyo mnaweza mkawahi. Lakini kuna vitu vitatu. Unaweza ukawahi na mkao wote kabisa kwa muda ule uliolengwa wa chakula. Kushiba kwa mtu kutokana na lile kusanyiko, kutokana na wale watu wengi, inategemea mambo mawili. Jambo la kwanza, spidi ya mlaji, na jambo la pili, tonge. Kwa sababu unaweza kuwa una spidi Tonge kako mwenzako ana spidi, tonge moja wewe tonge 10. Maana yake ni nini? Utakapowahi mapema, tukaanza pamoja kwenye sifa, tukaanza pamoja kwenye kuabudu, tukaendelea na neno, maana yake uwe na uhakika unaweza ukawahi ukapitwa. Kwa nini? Kiwango cha kuchota, kiwango cha kukamata tonge kikawa kidogo. Unatakiwa uwahi. Ukishawahi, spidi na kiwango cha kukamata, kiwango cha tonge, yani kamata tonge lako alafu piga lile tonge, weka shimo. Kama ni mchuzi ukipiga kwenye bakuli miwili tu mchuzi. Haleluya. Kuhakikisha kabisa kama shetani anataka kukuchelewesha kwenye eneo la spidi, unamwambia hutanichelewesha kwa jina la Yesu. Haleluya. Namaanisha kwa Mungu wetu tunamtumikia aliyoko mahali hapa, na kwa nguvu ambayo iko mahali hapa, na kwa watumishi wa Mungu ambao wameendelea kuomba kwenye hii madhabahu, tunaamini Mungu atakuwa pamoja na sisi. Haleluya. Tunapozungumzia juu ya majira na nyakati, hauwezi ukaelewa au hauwezi ukatambua nguvu iliyopo katika majira na nyakati kama nguvu ya Mungu haipo ndani yako ya kutambua majira na nyakati. Kitakachosababisha wewe kutambua majira na nyakati ni nguvu ya Mungu iliyopo ndani yako. Na nguvu iliyopo ndani ya Mungu iliyopo ndani yako ndio itakayokwenda kukutengenezea mazingira ya kutambua majira na nyakati ambayo unazo. Kipi ambacho kinakwama na kwa nguvu ipi na kwa nafasi ipi na kwa nini kikwame. Udhihirisho wa nguvu za Mungu ndizo zitakazo kukutengenezea wewe uelewa wa kutambua majira na nyakati. Na hapa sasa nataka tusome kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4. Sema wote. 1, 2, 3. Kuna tofauti ya kumtaka Bwana na kuna tofauti ya kutaka nguvu za Bwana. Na katika vitu hivi viwili, kitu ambacho shetani amekwenda kukitengenezea uwezo, hebu sema shetani alichokitengeneza na akakipa uwezo juu ya vitu viwili ni kutafuta nguvu. Kwenye kumtafuta Bwana pana kweli ya Bwana. Kwenye kumtafuta Bwana pana baraka za Bwana. Kwenye kumtafuta Bwana pana kuinuliwa kwa Bwana. Kwa nguvu iliyo kwenye kumtafuta Bwana ni matokeo ya ile nguvu itakayokuwepo katika Bwana. Kilichofanyika, shetani kaondoa kumtafuta Bwana. Hebu sema kaondoa kumtafuta Bwana. Kwa hiyo tunadili na kutafuta nguvu za nani? Za Bwana. Kwenye kutafuta nguvu za Mungu tunashughulika nako kwa kiwango kikubwa kuliko kutafuta uso wa Mungu, kuliko kumtafuta Bwana. Maana unapotamani kuombewa, unatamani nguvu za Mungu katika kuombewa. Lakini yule anayetoa nguvu za Mungu katika kuombewa haumtaki au hana nafasi kwako. Anayetoa nguvu humtaki, ila nguvu zake. Nasema hivi, anayetoa nguvu humtaki, ila nguvu zake unazitaka. Je, kipi kizuri? Kutaka kile anachotoa au kumtaka yeye anachotoa? Hamjanielewa? Kipi kizuri? Kutaka anachotoa au kumtaka anayetoa? Sema kwa sauti. Kwa nini wamtaka anayetoa?
Kwa sababu anacho kile unachokitaka.
Kwa sababu anayetoa anacho kile unacho. Ukitaka kile ambacho anacho, maana yake hujamkaribisha akupe vingine, umetaka kile anacho. Lakini ukimtaka kile ambacho hakipo ndani yake, maana yake utataka vya zaidi. Na kitu ambacho shetani kakifanya ni kuleta upofu, kutokuwa na nguvu za kumtafuta Bwana, ila kutaka nguvu zake pasipo Bwana.
Mwenye nguvu hayupo, na mwenye nguvu akikosekana ndani yako, zile nguvu hazitakuwepo ndani yako, kwa sababu mwenye nguvu hayupo. Nipe mkono. Una mchumba? Hauna. Sasa nimeuliza tu jamani. Au umeshapata maono wanafunzi? Bwana Yesu asifiwe. Kati ya vitu ambavyo vijana wa kiume na wa kike mnavyofeli ni hiki. Mna sifa ambazo mmeziweka kwa mke unayemtaka na kwa mume unayemtaka. Naeleweka? Amina. Amina. Nyie kuna kitu mnasomea udaktari, si ndio? Maanake hey, yani nishamaliza udaktari alafu eti nikaolewe na muuza mkaa. Nani kasema? Eti wa darasa la 7. Nani kasema? Mimi na degree, na PhD, na masters. Siwezi kuolewa na mtu wa darasa la 7. Eti mabinti mnaosoma chuo kikuu, eti mpo tayari kuolewa na mwanaume wa darasa la 7? Cheki. Na vijana wa kiume sasa hivi wamejiongeza. Nao hawataki kuoa mwanamke ambaye hana kazi. Umeona mgongano? Kwamba ni bora nimchukue mwanamke mwenye nini? Anirahisishie maisha. Angalia sasa matokeo yake. Wewe umetoa sifa za mwanaume unayemtaka. Mungu hajaweka sifa za mwanaume unayemtaka. Kwa sababu umeweka sifa, maana yake katika sifa umeweka za kwako ila sio za Mungu. Maana yake Mungu hajahusika, na Mungu aliyomweka kwenye sifa ambazo wewe unatakiwa kuwa naye, wewe kwenye hizo sifa hayupo. Kitakachotokea ni nini? Kitakachotokea 31, 34, 36, 40 hajatokea mwenye sifa. Na kama hajatokea mwenye sifa, kitakachotokea utasema sasa ngoja niolewe. Umeelewa? Na wakati huo tayari jamaa huyu linasubiria wewe ambaye tayari umekuwa daktari, akija kukuapproach akikwambia tu ninataka nikuoe, kwa sababu umesubiri sana, utasema atakayekuja na unakuja kuangukia mahali ambapo si sahihi. Kwa nini? Kwa sababu kuna vipaumbele vyako uliviweka, na hivyo vipaumbele ulivyoviweka, maana yake mwenye nguvu za kukutangulia hayupo ndani yako. Kama hayuko ndani yako, maana yake itakuwa ni vigumu sana kuelewa hiki ninachokwambia, ila kama yuko ndani yako itakuwa ni rahisi sana kuelewa. Maana yake ni nini? Kile ambacho unachokiweka wewe sicho ambacho anakiweka Mungu. Maana yake endapo Mungu atamruhusu aingilie kati ndani ya nafsi yako, ndani ya roho yako, maana yake ndiye atakayekupa mchanganuo wa vitu ambavyo unapotakiwa kuvipokea, kwa sababu nguvu zake unazo na yeye mwenyewe unaye, nguvu zake unazo na yeye mwenyewe unaye. Ukishakuwa naye yule mwenye nguvu, maana yake yeye mwenye nguvu
Si ndio? Nikishampata huyu mwenye nguvu, kila ninachokitaka mwenye nguvu ananipa. Kama ni cheni, kama ni hereni, si ndio? Kama ni simu nzuri, kama ni kiatu, mwenye nguvu yupo. Maana yeye kazi yake ni kuleta mpangilio, mpangilio wa maisha, mpangilio wa taswira ndani yako. Maana jinsi ulivyo ni matokeo ya ndani. Ndani unaongozwa na nini? Sikiliza, ni vigumu sana kuelewa kwa haraka, lakini shetani alichokifanya ni kujidhihirisha kwa nguvu zake kwa ishara na maajabu na miujiza, ili ukose nafasi ya kuutafuta uso wa Mungu, kumtafuta Bwana. Kwa sababu usifikiri kwamba shetani hana nguvu, ana nguvu. Usifikiri kwamba shetani hana ishara, ana ishara. Usifikiri kwamba shetani hana miujiza, ana miujiza. Na ndio maana hili somo linataka likufungue, lijifunue kwako, kuweza kutambua majira na nyakati ambazo zipo kwenye maisha yako. Je, zimeshikiliwa na nani? Kwa sababu majira na nyakati zikishashikiliwa na shetani, maana yake vyote vilivyowekwa kwenye nyakati hautaweza kuvigundua. Sikiliza, usiseme siombi, umeomba. Usiseme sifungi, umefunga. Usiseme siimbi kwaya, naimba kwaya. Yaani usiseme kwamba hauko kwenye fellowship, unakuja. Lakini nyakati na majira akishazishika shetani, uwe na uhakika utaongozwa na yule aliyoshika nyakati na majira. Mbona umekasirika? Nasema mbona umekasirika? Nasema hivi, nyakati na majira ikishikwa na shetani, unakuwa uko ndani ya majira yake, ndani ya nyakati zake. Ni hivi, usiseme sitapiga kinanda, utapiga. Usiseme sitaimba, utaimba. Usiseme sita dance, utacheza. Usiseme sitaomba, utaomba. Usiseme sitahubiri, utahubiri. Sikiliza, unaweza ukahubiri nje ya nyakati za Mungu, nje ya majira ya Mungu. Sasa hiki ni kitu cha kimafunuo kikubwa sana. Na ndio maana sasa unaona watumishi wa kweli wanazidi kupotea siku, wanabakia sasa hivi ni watumishi wanataka vitu kwa watu. Na wewe kwa sababu unataka nguvu, hautaki yule mwenye nguvu, unashawishika na yule ambaye anataka kitu kutoka kwako, kwa sababu mwenye nguvu hayupo. Kama mwenye nguvu yupo, mwenye nguvu atakupa upambanuzi wa kile ambacho kinakwenda kuongelewa. Nasema hivi, kama mwenye nguvu atakuwepo ndani yako, atakupambanulia kwa nini ukanunue mafuta. Atakwambia hivi, haina haja ya kununua mafuta, ila mimi mwenye nguvu nipo ndani yako. Kama nimeachilia mafunuo ya mafuta, chukua nazi, kakune, kapike, chuja mafuta, paka. Kwa nini? Mwenye nguvu yupo. Kama mwenye nguvu yupo, atakupambanulia kwamba kwa nini ukatoe shilingi 10,000 ukanunue maji. Amina. Kwa sababu mwenye nguvu yupo, utachukua maji yako ya kisima, utamwambia mwenye nguvu aachilie nguvu ndani ya maji wewe mwenyewe. Maana ile nguvu ndio inakwenda kutembea ndani ya yale maji. Kwa hiyo maana utakwenda kujikwamua kwenye eneo la kiuchumi. Sikiliza, wakati mwingine tunadidimizwa kwenye eneo la uchumi kwa kutokujua nguvu za Mungu zilizopo ndani yetu, zinazoweza kutusaidia kututafakarisha na kutupambanulia vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya na vitu ambavyo hatutakiwi kuvifanya. Hili wiki linataka likufungulie taswira nzima iliyopo kwenye majira na nyakati. Naongea na watu hapa. Maana yake ni nini? Sikiliza, mahali ambapo upo nguvu za Mungu zipo. Mahali ambapo unalima nguvu za Mungu zipo. Mahali ambapo unalala nguvu za Mungu zipo. Nasema mahali ambapo unafanya biashara nguvu za Mungu zipo. Jamani, hata darasani nguvu Mwenye nguvu, umekubali nguvu zake, umekubali utendaji kazi wake, maana yake hautaogopa chochote kile. Kinachosababisha wewe utoroke vitu vilivyokwenda kuwekwa kwenye njia panda ni kwa sababu mwenye nguvu hayupo. Si mnakwepaga? Kwani hapa Ifakara hamna vitu vinamwaga kwenye njia panda jamani? Kwenye njiani havipo? Wanapasua nazi hamna? Si vipo? Wanafunga vitambaa vyekundu na vyeusi hamna? Vipo. Wanaandika na maandishi ya Kiarabu si vipo? Si ndio? Wanamwaga kwenye njia panda. Ukiviona tu nasema hivi, unakwepa kwa sababu mwenye nguvu. Kama mwenye nguvu yupo, nasema hivi, kama mwenye nguvu yupo, utakavyoviona kwenye njia panda. Oh! Mimi nakwambia hata kama kunena kwa lugha hujui kama Chikoga utasikia rika sakandaga rabokorosika. Rika paka paka. Yaani unaanza nakwambia kuloga paka chikaguru kwa bogeri. Yaani nakwambia una yaani maana kwa sababu mwenye nguvu sio wewe unayekanyaga, ni mwenye. Sio wewe unayesema, ni mwenye. Sio wewe unayeonya, ni mwenye. Ndiye anayekwenda kujidhihirisha pale, sio wewe. Watatafuta jina lako hawataliona, watatafuta nyota yako hawataiona, watatafuta ujao wako hawatauona, watatafuta mwili wako hawatauona, watatafuta mume wako hawatamuona, watatafuta mke wako hawatamuona. Jamani, nasema watatafuta watoto wako hawatawaona kwa jina la Yesu. Wamefichwa na mwenye nguvu. Na sasa namtangazia shetani ya kwamba kila eneo ambalo aliwaficha watoto, aliwaficha waume, aliwaficha wake, alificha mashamba, alificha mali, alificha biashara, lazima aachie kwa jina la Yesu. Lazima aachie. Sema ataachia. Sema ataachia. Na kuna wengine wamenuna wako, ujue huyo naye anahusika. Tutajifunza zaidi na zaidi jioni. Haleluya. Haleluya. Hebu sema Yesu. Hebu sema Yesu. Naomba watoto tulieni. Naomba watoto tulieni. Ee Yesu.
Yesu.
Nakuhitaji. Ukae ndani yangu. Ukikaa ndani yangu, nimepokea nguvu zako.
Kaa ndani yangu. Pokea nguvu zako.
Ukikaa ndani yangu, nimepokea nguvu zako.
Kaa ndani yangu. Nimepokea nguvu zako.
Ukikaa ndani yangu, nimepokea uponyaji wangu.
Kaa ndani yangu. Pokea uponyaji wangu.
Ukikaa ndani yangu, nimepokea kuinuliwa kwangu.
Kaa ndani yangu. Pokea kuinuliwa.
Ee Yesu, shuka.
Ee Yesu, shuka.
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 Shuka
ndani yangu.
Ndani yangu.
Unaona hii mishipa? Hii mishipa wakati mwingine unaona maumivu kwenye maeneo haya. Ndio. Maumivu kwenye maeneo haya. Unanielewa kijana? Nini? Maumivu. Wakati mwingine unaona maumivu makali sana. Ni mwanafunzi. Ukijisomea wakati mwingine hata kwenye kufundishwa unaona maumivu makali hapa. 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 Kwa sababu naona kuna mshipa mle mwingine nikisema unanyanyuka. Nisiposema unarudi juu, unarudi ndani. Hebu sema leo.
Leo.
Najiachilia kwako.
Najiachilia kwako.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Nakuhitaji.
Nakuhitaji.
Ndani yangu.
Ndani yangu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Nakuhitaji.
Nakuhitaji.
Ndani ya mwili wangu.
Ndani ya mwili wangu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Nakuhitaji.
Nakuhitaji.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Peke yangu.
Peke yangu.
Siwezi.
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 Maadui ni wengi sana wanaotafuta nafsi yangu.
Maadui ni wengi sana wanaotafuta nafsi yangu.
Hizi siku 8 natamani Bwana uniinue kwa
Hizi siku 8 natamani Bwana uniinue
Uweza wako na nguvu zako na mamlaka yako ikaachiliwa ndani yangu, na mimi niko tayari kupokea sawa sawa na ahadi yako, sawa sawa na kusudi lako, sawa sawa na mamlaka yako, kwa jina la Yesu. Ukanitembelee sasa, nitembelee niingiapo na nitokapo, kwa jina la Yesu. Ni majira yangu na ni nyakati zangu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, shuka na nguvu zako, shuka na uwezo wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nimeomba, nimeamini na nimepokea kutoka kwako. Fumba macho yako. Asante Mungu kwa sababu ya neema hii uliyoiachilia ndani ya watu hao. Ndio, asante kwa ajili ya hao malaika unaoachilia mahali hapa, wanaokwenda hao malaika kwenye vitengo vya tofauti tofauti, wanaokwenda kushughulika na kila roho mbaya inayokwenda kutuma ndani ya watu hawa iliyoko hapa na waliopo majumbani. Natuma hao malaika, natuma hao malaika kwako, unashuka, unashuka, unashuka kwa jina la Yesu. Tawala na nguvu zako, tawala na uwezo wako, tawala na mamlaka yako, tawala na moto wako, tawala na moto wako kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Unajua siri za watu, unajua kila ambacho shetani amekiweka ndani yao. Wewe ni Mungu unayekwenda kushughulika nao. Yatosha kilio, yatosha huzuni, yatosha mateso, yatosha, yatosha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa yote, wewe ni Mungu wa vyote. Unayeshuka na nguvu zako, unayeshuka na uwezo wako. Aliye na moyo wake aliyemimina kwako anapokea, anapokea kwenye maisha yako. Vikaachie sasa, vikaachie sasa, vikaachie kwa jina la Yesu, vikaachie. Holy Ghost. Vikaachie. Holy Ghost. Holy Ghost. Vikaachie. Holy Ghost. Nuru naitangaza tena ndani ya maisha yako. Nuru naitangaza tena. Hiyo nuru itangaze tena siku hizi nani? Niko tayari kwa mafunuo haya. Mwambie Mungu niko tayari kwa haya mafunuo. Mwambie Mungu niko tayari kwa haya mafunuo. Yasikupite, yasikupite, yasikupite kwa jina la Yesu.
Imba Yesu, Yesu,
Nyosha mikono yako juu.
Wewe ni mwema, wema wako haupimiki, wema wako haupimiki, wema wako hauna vipimo. Unatupenda